Bwana Yesu asifiwe. Wachani niwaambie kitu moja. Kwa nini Mungu akaachilia mauti ifanye kazi? Mauti ni dawa ya shetani na territory za shetani. Kinachoua biashara yako, kinachokuua kazi yako, kinachoua watoto wako, masomo ya watoto yako, kinachoua mzee wako kutokufanikiwa, inaitwa mauti. Wala unapata mtu anatafuta pesa, anaingia kwa pombe, anakunywa, zinaisha, anakosa pesa hata ya kupatia mama apikie watoto. Ni uharibifu umeingia. Sasa ngoja mauti. Na kama nchi yetu kuna uharibifu iliyo hali ya juu sana. Juzi kuna kijana ambaye amenifuata, alitupa mke na mke hajamfanya kitu, na amekorofa sana tu hapo, atiosha vyombo na ni Sunday. Akamwambia hapana, mke ako na mimba. Hapana, wacha kwanza nilalale nitaosha na ni Sunday. Akakasirika, akampiga makofi kama mbili. Mama akatoka akaenda kwao. Akakaa, nikampata. Nikamwambia bwana, rudisha mke. Akaniambia nitakaa hivyo. Sasa hiyo amewachiwa watoto hapo na watoto tudogo. Sasa nilikuwa nakuja napata anafua maguo usubuhi na anafua mpaka nilikuwa nakaa nje nachukua kakiti naambia mama, hebu ngoja nione vile anafanyaga. Anatoka nje anafua, akahura nguo akainukia, akaiuria mikanda tatu ya watoto, na ni tusichana, kuna kasichana na kijana. Anafua ya wiki mzima, alafu akimaliza anatengeneza nyumba, anapiga duster, akimaliza anapika mpaka naletewa mpaka nje. Gai gona, hii ni sura ya mwanamke. Na sio mara moja. Siku ile hayuko kazi. Siku moja nikaenda na mke wangu, nikamwambia sasa wewe, unajua mimi tumezaliwa na huyu na anaweza sikia ile sauti yangu ya utotoni. Sasa muongeleshe. Akaongea naye. Pastor Kadri akapitia bahari, anajaribu, unajua sasa hata yeye ni bwana yake. Kwa sasa anaongea, anapita kwanza huko, anapita Kasarani. Sasa hiyo anaenda Kayole. Badala apite ile I don't know. Pita hivi, anamwambia mpaka anampikia ugali, anapikia watu toto ndiye asikie. Anamwambia nimesikia hata hiyo yote ya Mungu, lakini hawezi rudi hapa. Hawezi rudi wapi? Hapa. Sasa mimi nikajua kutoka zamani kuna pepo tulifukuzanga kitambo, nilifukuza wakati nilikuwa mchungaji, ya kutokuoleka kwetu. Na ilikuwa ni maneno tu ya mama aliyeleta hiyo jambo, na akaenda. Sasa shida ilikuwa siwezi mfuata sababu alikuwa bibi ya guka. Sasa sikujua mahali alienda, ni maneno inaongea. Alikuwa anakuja, unawaoa, wanapata watoto watatu. Pigwa teke. Sasa wanakuja hapa. Ninaongea na wewe, ni watu hufuatilia hata nyumba yenu. Usione hivi ati inakaa hivi. Watu ndio hufuatilia. Nilikuta ni maneno na mimi nikaambiwa. Sasa juzi nikaenda, tukaongea na Pastor Catherine, tukaenda. Sasa Pastor Catherine ananiambia sasa huku kutakuwaje? Sasa hawa watoto watalewa. Nikienda kwa ndugu yako ananiambia mimi siwezi rudisha. Na kweli anafanya kazi yote. Excellent. Excellent. Nikajua okay, hii pepo ndio imerudi. Sasa niliitana dada zangu zote wakaja. Alipokuja nikaambia ule mkubwa, sasa ujue wewe utachukua kiti ya mama. Sasa enda uongee na ule kijana.
Wewe ndio utaongea. Lakini kabla uongee, nataka tuingie katika maombi. Tukaomba, tukaomba. Asubuhi dadangu akaenda kwake. Asubuhi mapema akamuongeresha. Akamwambia maneno, akanyamaza. Yeye haongei, ananyamaza. Alipomwambia kama lisali moja, sababu haikuwa kazi rahisi. Kawa amenyamaza. Sasa hujui anaongeaga uko, anaongea ataongea nini? Haongei, aseme ndio ama la. Akamwambia sasa, nimesikia hiyo maneno yako. Nimeyasikia. Akaulizwa, ndio umesikia? Kusikia hata unasikia. Sasa utafanya nini? Akapanga. Akaambia sasa tupatie date. Akapewa date ya Thursday. Sistangu akakuja mbio, akaniambia ametupatia date ya Thursday. Nikamwambia kama vile alivyosema na itakuwa hivyo. Within one week, because it was wiki moja alafu Thursday fulani. Tukaenda. Tukachukua mke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulipoenda kuchukua mke, nikajua kuna maneno huwa inaongea hapa. Si mnajua mambo ya wazee? Lazima wanakaa pande ile na sababu kulikuwa mambo ilikuwa inaongea. Sasa nikajua kazi ya mchungaji ni kushikanisha nyumba. Si harusi ianze hapo? Si harusi itaanza hapo? Pigeni mago. Niwaombee huko udhoni. Sasa we mama waombee na we mama wa pande hii waombee. Si ni witness? Kwani kuna harusi ingine gai? Kuna harusi ingine isipokuwa ni hiyo? Si mama ako hapo na baba na huyu mpande hii ingine wako na mchungaji si yako hapo, si yawashikanishe. Walitoka huko wakiniambia simamisha gazi tununue matunda hapa. Sasa wako wazuri. Tukitoka huko walikuwa wananiambia rugamia hau ngari tugure mananathi ma ciana. Sasa nikaangalia sura nikajua roho ilikimbia. Sasa juzi nilienda kuangalia. Niliangaliwa sasa kama mchungaji, sio kama brother. It was words. Bwana Yesu asifiwe. Zile maneno zilizoongewa na ule mama aliyekuwa wa baba yangu ndio ilikuwa inafanya kazi. Ninataka kuongea na wewe. Wewe ambaye unasikia kutoka kwa hiyo nyumba yako. Uharibifu ukiingia hauna hodi. Unachukia mke wako, unachukia bwana yako. Lakini uharibifu uliingia. Sasa unangoja mauti. Hujawahi sikia mtu akisema hata afadhali nikufe. Mimi nasikia afadhali nitoke dunia hii. Uharibifu ulikuja na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Madogo madogo tu. Wakati mmoja nilienda Nyeri kwa mama ambaye alikuwa anasoma kanisa hili miaka mingi, lakini baadaye alioleka. Nikapata shamba yao haisimami ng'ombe. Ng'ombe zinaanguka tu, zinafariki. Haisimami mbuzi, haimei chakula. Mahindi zikimea zinakuwa ni kama yellowish matawi. Ni kama mtu akikosa protein. Tulipoenda huko na Pastor Catherine, tukasimama mahali pale, Mungu akanielezea ni maneno tu iliyopangwa. Na ilipangwa na nani? Ilipangwa na mke wa baba yake mdogo. Hakuwezi simama ng'ombe, hakuwezi mea chakula. Ni maneno tu. Mungu akaniambia anoint tu hii mchanga, anoint na uongee na hii mchanga, Ibadili nia, ni sababu kuna maneno inaongea kuhusu kwa hii mchanga. Change. Tuka change. Ng'ombe ikaanza kuzaa. Kukawa kunapatikana, unajua kukiwa na ng'ombe si kuna manyua, sitawekwa kwa shamba, shamba ikaanza kutoa chakula, ikakubali. Kifo tu sio cha mwili. Unaweza jaribu kuweka biashara, ukijaribu tu kidogo hivi ilikufa kitambo, ni pesa zako unaweka pale, ilikufa kitambo. Kuna wengine wanajaribu hata nyumba, nyumba ilikufa. Na ikufangi ati sababu ilikufa. Kuna neno, kuna watu walikaa chini, huyu ndangegea mutumia, huyu hawezi pata mtoto, hawezi pata mke, huyu akakaa chini, akakufikiria, wakafikiria, wakanena kuhusu, wakasema huyu hawezi pata mke, na huwezi pata. In fact unaweza kuwa hata uko na watano wa sita na unasema tu bado hata ule mko na yeye bado unaona tu hamtakaa naye, ataenda. Maneno ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe jameni.
Amen.
Hebu nisomee Waibrania 2 mstari wa 14 na wa 15.
Waibrania ni 2 mstari wa 14. Hebrews 2 verse 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Sasa tumemjua vizuri. Nguvu za mauti zinatoka kwa Ibilisi. Anayekufanya vibaya anatumika kama mchawi. Awe ameokoka lakini anakufanya vibaya ni mchawi. Anatumika katika nguvu za Ibilisi. Anayetaka kukumaliza ametumwa na Ibilisi. Lakini lazima uelewe, Ibilisi hana mwili, ni roho, na roho hutumia mwili. Kama vile Mungu ni roho, hutumia mwili kuongea maneno mazuri. Sijui wewe, Kristo anatuambia vizuri, kama vile alivyosulubishwa akapata nguvu za kuharibu mauti. Na wewe sababu umekiri Kristo, damu ya Kristo umeikiri, ina nguvu ya kuondoa mauti. Na kama kuna watu unafaa kuombea sana wakati unaomba, usichukie ndugu yako, usichukie mama yako, usichukie dada zako. Hao watu waombee sana. Katika kila maombi yako waombee, sababu hao watu wakikombolewa wana nafasi nzuri ya kukusaidia mambo mengi katika nyumba yenu. Hautakuwa mkono mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yako akigonjeka, dada yako akigonjeka, utabeba mzigo. Na tayari umeingia katika uharibifu. Usikose kuwaombea. Waombee.
Na hata wakati ambapo tutamaliza tuweze kuingia katika habari za maombi, waombee wote, waondolee maroho ya mauti, kazi yao, maisha yao, watoto wao, nyumba zao. Hata kwenye nyumbani bomoa. Ndugu yako hata akifa na alikuwa mchawi, huzuni utakuingia moyoni tu, na pia utamshughulikia hata kama alikuwa mchawi, kwa sababu utayabeba. Kwa hivyo ni vizuri wakati wewe una ufahamu wa kuondoa hizo njia zote, ziondoe. Tumika wakati huo. Change, badilisha kwenye nyumbani. Badilisha. Hata kama mama yako hajaishi vizuri, baba yako hajaishi vizuri na una senti, mjengee. Badilisha kwenyu. Ni sababu haujui ni nini kilituma ukute kwenyu kukiwa hivyo. Hujui kama ni maneno, ni uchawi. Badilisha kwenyu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha kwenyu. Wacha kukuangalia tu. Wacha kuwa na nyumba nzuri, gari nzuri na kwako, kwa mama yako, kwa baba yako. Unawaombea tu. Hapana, badilisha hata kwa kubadilisha kwa mkono. Enda ujenge huko, jengea hao nyumba mzuri kama una uwezo. Zingine zinafaa unazivunja maneno mengine kwa kutenda kwa mikono. Vitu physical unafanya zingine. Sababu hujui. Wewe utafikiria hawakufanya kazi kama wewe. Utafikiria hawakuwa kijana kama wewe. Walikuwa, lakini hawakuwa na uele, hawakufahamu, hawakuwa na ile ufahamu wewe ulio naye. Hawakujua kuomba vile unavyojua kuomba. Hawakujua kwenda kanisani vile wewe unaenda kanisani. Kuna mambo iliyowafunga wewe uelewi. Wewe unaona tu mzee alikaa tu hoe. Wewe una pengine wewe umebarikiwa, una kaploti kamoja, una kashamba. Unaona tu walikaa mahali pamoja. Yeye baba yako hakuweza kununua mashamba, hakuweza. Mweke vizuri, ni sababu haujui kilichomfunga. Na ukifungua huyo pia umefungua nyumba mzima. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Jameni, tunaongea. Jameni, tunaongea.
Ndio.
Ni vizuri kubadilisha sababu haujui. Tulipokuja hapa tulipata hii plot imejaa maji. Ilikuwa chini, ilikuwa chini. Na mwenye hapa hakuwa amejenga. Lakini tulipokuja hapa kuna maroho ilikuwa hapa. Nilipokuja hapa yaliniuliza swali. Wewe ni nani? Unakuja kujenga hapa. Na hata mwenye alitupatia nilimwambia. Akaniambia hiyo ndio imekuwa. Hata imekuwa ikinipiga mpaka huko nyumbani. Haiwezi jengeka hii miaka yote. Ilikuwa na maji. Chama najua unakujua. Tulipokuja hapa, hii vile ilikuwa inakaa mbaya. Nilipoanza kukuja hapa, Mungu akanieleza kuja hapa siku 7. Na kila siku nilikuwa nakuja naweka gari pale. Hapa kulikuwa segenge, naingia kuna mandizi hapa. Na kashimu kalikuwa hapa kamejengwa hapa kakuchota maji, kakutengeneza, kakumwagia nini mimea. Nikakuja hapa.
Pastor Catherine akaleta Friday maombi hapa. Walipokuja akaniambia huko kuna maneno. Kuna maneno. Ale yako hapa. Kuna maneno? Nikamwambia huko kuna maneno, tutaongea hiyo maneno na hao wazee. Nikakuja hapa siku 7. Imagine nilikuwa nakuja hapa by saa 12, saa 12:30. Naingia hapa hapa hiki kiwanja. Unakuja napata, nikianza kuomba naona nyoka kubwa pale inatokea pale. Kubwa, ilikuwa kubwa sana. Sasa tukaongea naye. Tulipoongea naye nikaona hii imekuwa kubwa sana. Isirani. Na hapa mambo ya hii plot. Ilibidi sasa kwanza nikaita mtumishi mwingine. Nikamwambia hapa kuna maagano. Na hapa nimejaribu kunena na hizi maroho. Na hizi maroho bado zina shida na mimi. Sasa tufanye namna gani? Tutoe dhabihu. Dhabihu ya kwanza nikatoa 10,000 hapa. Hapa 10,000. Hapa. Hapa kwa hii mchanga. Ndio tukaongea. Sikia, tumeanza kutoa dhabihu ya kwanza. Sikia maroho, tumejijakulia. Ni sababu sasa Kristo, damu ya Kristo itafanya nini? Taanza kufanya kazi. Tukatoa hapa. Tukamwaga mafuta chupa mzima. Kaenda. Nikamuita tena, uja. Bado tujamaliza. Nikatoa ingine 10. Hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipotoa ya pili, nikaanza kusikia vifo huko. Huko napigiwa simu. Fulani alikufa, fulani alikufa. Kaja kaniambia, si nilikuwa nimekuambia hao watu ni wako hivi na hivi. Sasa mara ya tatu Mungu akaniambia, sasa kuja uweke chuma moja pale na ingine pale na ingine pale na ingine pale na ingine pale, alafu anoint. Tukakuja hapa. Si mnakumbuka? Tulimwaga mafuta kila Sunday. Kila mtu shika chuma yake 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 yake. Ibada ikaanza pale. Tulipofanya majuma almost 1.5 month, ndio sasa Mungu akaanza kuleta wale ambayo watakuja kusimama na kujenga. We cancelled. Ikawa cancelled. Hata kuna wale walitumwa wajenge hapa, wakajenga na wakusoma hapa, walikuwa wametumwa. Na wengine walikuwa wanakuja usubuhi mapema. Mungu akaleta. Tukaanza kujenga. Walikuja wakasema bomoeni. Na hawajasoma hapa. Hata sasa wajawahi, kuna mtu hajawahi hata kuja Sunday hapa. Na yeye saa moja alikuwa anakuja hapa kuangalia kanisa ikijengwa. Wendelea muthe. Walijenga. Nataka kuongea na wewe. Unaweza kuwa unasumbuka, lakini haujui njia ya kuondoa mauti. Ni sababu kanisa lilikuwa limetupiwa uharibifu na mauti. Mauti ni kukwisha kwa kanisa. Ni sababu shetani aliwafukuza akawaondoa. Tukasoma Sunday moja watu 6. Sasa unajenga kanisa na wametoroka mpaka chia lady. 6. Huyu mama anajua hivyo. 6. Na chuma ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na pesa imeisha, washirika wamepotea. Hatuna msaada. Hatuna msaada. Uliza hao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unaweza fikiria ni msaada kwako, lakini wamefunga mambo mengi katika maisha yako. Watakapoenda ufanye ibada yako, Ujue njia ya kuondoa mauti katika maisha yako. Wanaokuja kusimama na wewe, wanaokuja kuinua kampuni yako, wanaokuja kukuinua wewe katika biashara yako, Mungu akawafungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno haya mawili unaweza wachukua tu kama mchezo, uharibifu na mauti, ukayachukua tu ni kama tu vile navyosema, ni neno tu, lakini ina misingi yake, ina nguvu zake, ina hekima zake, inamaliza. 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 Ninaongea na mtu ambaye imefikwa mwisho, ambaye imeona ni kama anaenda kuisha, ambaye uharibifu umekuja katika maisha yake. Ninaongea na mtu ambaye ameona ni kama mwisho umefika, anajaribu inamshinda. Leo tunaenda kukanso waliokaa chini kunena. Gĩikaro kĩu nĩ tũgũtharia, tunakiondoa. Ni sababu kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda, kuna mahali Mungu amekuita unaenda.
Amen.
Hauwezi kuwa ulikuwa unakaa nyumba ya matope na unajenga ya mawe hapa, alafu bado nyumba ya matope iko. Bomoa, kuwe na sura ingine mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kaa hapo na ile nyumba ulikuwa unakaa ukiwa kijana na umejenga, Mungu amekufanikisha, umejenga na bado hiyo nyumba iko. Bomoa! Watu wakuona vile uko sasa hivyo, wakati huo vile ulivyo. Ondoa hiyo, ondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unaonanga nchi nyingi zinakosa kuendelea ni sababu ya yale mambo waliofanya 1960. Wanaweka tule tu nyumba. Yale mapepo yaliyowakuwa yanawafinyilia bado yako pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo ulikuwa uko kijana, unavaa ile rongi ambazo zinaonyeshana nyama huku. Wakati wanavaa huku, kuna wale wanavaa, kuna mtu anavaa hapa, zile rongi zinaonyeshana nyama huku. Zimekatakatwa ziko na nyama huku. Zinaonyeshana. Halo. Kwani mnacheka? Kwani kunaye? Eh? Sa kuonyeshana nyama. Bwana Yesu asifiwe. Halafu uokoke. Halafu uzivae. Hizo enda uchome ama utupe. Mwathani agocwo. Ni sababu wakati huo haukujua, na wakati huo shetani alikuharibu, ulikuwa hauelewi. Itavutia mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itavutia mambo mengine katika maisha yako. Enda uondoe, enda utupe. Praise the living God. Kale kanyumba ulikaa ukiwa kijana na ulijenga nyumba ingine bado kako? Eh?
Kako? Kako. Ninaongea na wazee. Kako. Kale ulijenga ukiwa kijana. Kasigo. Ka 9 by 10. Ama 9 by 9. Kako na umejenga ingine. Enda ukabomoe. Kana ukaeane. Enda ubomoe. Ndio Mungu aku-upgrade. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe ukienda nyumbani unakakutanga. Una shida ukisema nitajenga, nitajenga, nitajenga na hujajenga sababu yako kanyumba. Enda ubomoe hiyo roho iondoke. Uikale otale uanze kupanga material ingine. Uone Mungu akikujengea, akikupa pesa za kujenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee mpo? Jameni wazee mpo?
Tupo.
Hivyo ndivyo ilivyo. Nataka tumalizie. Nisomee sasa Ufunuo. Ufunuo 1:17 na 18.
Ufunuo wa Yohana 1:17. Revelation 1 verse 17. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Yes.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope.
Yes.
Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. 18. Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Huyo ni Yesu mwenyewe. Anasema nami nilikuwa nimekufa, nami nina funguo za wapi?
Za kuzimu.
Za kuzimu na
mauti.
Za kuzimu na mauti. Alipomuona Yesu, ni Yohana, alipomuona Yesu alikaa ni kama amekufa. Yesu akaja akamwekelea mkono kwa mwili wake, naye Yesu akaondoa ile mauti. Sasa akawa na funguo ya mauti na kuzimu. Kufa ni kusema hakuna kitu unayeweza kujitendea unless utendewe na mtu. Maiti hubebwa, haijitendei. Huwekwa kwa shimo, haijitendei. Inawekwa kwa fridge, ni kuwekwa, inawekwa. Sasa naye huyu alijua ya kwamba atajifanya kufa, ndiposa Kristo sasa aanze kumtendea. Ninaongea na mtu. Ninaongea na mtu. Lazima wewe mwenyewe kama unataka mauti ikuondokee, wewe mwenyewe uondoe akili zako. Mungu Kristo mwenyewe aanze kukutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uondoe fikira zako, uondoe kujua kwako, uondoe kuelewa kwako, uondoe kuona kwako, uondoe kufikiria kwako. Sasa Kristo mwenyewe awe ndani yako. Akiwa ndani yako atakuwa amebeba funguo za kuondoa mauti na hata kuzimu. Akiwa ndani yako biashara haitakufa. Akiwa ndiye ndani yako nyumba yako haitakufa tena. Akiwa ndani yako nyumba yako itasimama. Akiwa ndani yako shamba lako litamea. Akiwa ndani yako hakuna mauti tena. Akiwa ndani yako kila kitu kitajitembeza, ni sababu ni Kristo. Akiwa ndani yako biashara yako itainuka. Akiwa ndani yako Mungu atakuwa pamoja na wewe.